Katika jitihada za kuimarisha huduma za malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, Ofisi ya Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam kwa kushirikiana na Umoja wa Wamiliki wa Vituo vya Kulelea Watoto Wadogo Mchana Dar es Salaam UVIWADA imeandaa vikao muhimu vilivyowakutanisha wamiliki kutoka halmashauri zote tano za mkoa huu.
UVIWADA ni mmoja wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo yule ambaye amefikiria mwenyewe kichwani kwake akaanzisha daycare yake ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, automatically yule ni UVIWADA bila yeye kufahamu. Na ndio maana unaona maafisa ustawi hapa, unaona maafisa ustawi yule wa mkoa anahangaika. Kuna lengo ni kwamba kwa sababu wale watoto ambao tunawalea wako chini yao, wewe umepewa jukumu la kuwalea, lakini issue yoyote itakayotokea ina maana utahusika na hawa hapa, ndio maana wako mahali. Kwa hiyo wewe ukisema mimi UVIWADA siwajui, mimi UVIWADA sitambui, ni makosa. Midhali umeamua kuanzisha daycare yako katika mkoa wa Dar es Salaam, mizali umeamua kuanzisha daycare yako kwa mkoa wa aina yoyote Tanzania, ina maana wewe umeshaingia kwenye mifumo yetu automatically, na ndio maana tuna uongozi wa kitaifa ambao serikali wanaifahamu na ambao umesajiliwa.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Vikao hivi vililenga kujadili namna bora ya uimarishaji wa umoja wa UVIWADA, kusajili wanachama wapya, kuutambulisha umoja wa kitaifa wa UVIWATA pamoja na kuwahamasisha washiriki kujiandaa na kongamano la kitaifa la wamiliki wa daycare centers na wa makao litakalofanyika tarehe 26 na 27 Agosti 2025 ndani ya wiki ya huduma za ustawi wa jamii Tanzania.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Katika vikao hivyo, kila halmashauri iliangazia majadiliano yenye tija kwa kuzingatia malengo waliojiwekea. Kwa upande wa Kigamboni, mambo yalikuwa hivi.
Katika manispaa yetu ya Kigamboni tumeitisha kikao leo tarehe 19 kwa lengo la kuongea na wamiliki wote wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana ili waweze kujua kwamba kuna umoja wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana uliosajiliwa UVIWADA ambao upo kwa ajili ya wamiliki wa vituo vyote vya kulelea watoto wadogo mchana. Lengo kubwa wajue kwamba wao pia wanaweza wakajiunga katika huu umoja kwa kufata kanuni na taratibu zilizopo katika umoja huu wa vituo. Kwa hiyo sisi kwetu ni mwanzo mzuri, ni mwanzo mzuri wa kuweza na sisi kushiriki.
Tunashukuru mkutano huu tuweze kujiongezea nguvu katika uendeshaji na pia vile vile tuweze kupata kujua changamoto ambazo zinatokea sehemu mbalimbali. Hivyo tunawashukuru sana viongozi wa UVIWADA, kwani tunaona kabisa kwamba tuna dira, kuna mahali kinatupeleka, kwa sababu kwenye wengi pana mengi, na umoja siku zote ni nguvu na utengano ni udhaifu.
Naitwa Muhammad Zuberi Makame, ni mmiliki wa Mustahabu Daycare, ipo Maweni Kigamboni. Tumefarajika kuwapokea viongozi wa UVIWADA ambao kwa ujumla wake wametupa mwendelezo ambayo yalikuwa yakitendeka kwenye wilaya zingine. Kigamboni tunajivunia kufika kwa UVIWADA kwa sababu imetuzindua kama wamiliki wa daycare kwamba kuna umoja ambao unaweza kutuvusha kutoka stage moja ama nyingine kwa njia tofauti, ikiwemo kwenye upande wa mikopo, upande wa sajili za daycare. Kwa hiyo tumefarajika kiujumla.
Na katika halmashauri ya manispaa ya Temeke, wamiliki walifurika kwa kishindo kikubwa. Yote hii ni kutaka kuwa na umoja imara na wenye nguvu.
Mimi ni mmoja kati ya watu ambao ni wakongwe katika umoja huu. Kiukweli tumekuwa wamoja na tumefanya mambo mengi sana. Tumesaidiana katika kushauriana na kufikia hatua ya kuboresha vituo vyetu hadi kusajili vituo. Lakini pia tunaendelea kuwashauri na watu wengine ili waweze kufikia hatua ambayo sisi tumefikia. Na nichukue nafasi hii pia kuwaomba au kuasa wale ambao wako nje ya umoja huu wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana Dar es Salaam, wakati huo wao ni wamiliki pia wa vituo, wako nje ya umoja huu. Ninawashauri wajiunge na umoja. Sauti ya pamoja ni nzuri mno. Tumeweza kuwa na mafanikio makubwa. Kwa pamoja sisi tuliweza kufanikiwa kumuita waziri, alikuja na tukaongea naye, tukampa changamoto zinazohusiana na daycare na akatoa suluhisho.
Kwenye huu umoja kuna mambo mazuri na tunashukuru. Na kwa watu ambao wapo ndani ya umoja, yani kuna vitu vizuri sana vinavyoendelea, tunaelimishana, tunafundishana malezi ya watoto kwa ujumla na vitu vyote vinahusiana na mtoto. Kwa hiyo karibuni sana kwa ambao bado hamjaweza kujiunga UVIWADA, karibuni sana. Kuna mambo mazuri mengi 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 na yanaendelea kuja. Karibuni sana.
Kwa upande wao, halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, wamiliki waliitikia kwa wingi ili kupata elimu na baadhi yao kuendelea kujisajili katika umoja huu muhimu.
Kinondoni tuna daycare zipatazo 600 ambazo tumeisha zitambua na tumeisha sajili daycare 292. Kwa hiyo kwa kikao hiki tunaenda kuwahamasisha ambao hawajasajili waweze kusajili na wafuate taratibu, sheria na kanuni zilizopo za uanzishaji wa hizi daycare. Kwa hiyo kwa mimi kwa kweli nafurahia sana kikao hiki kwa sababu kinaenda kutuweka pamoja wamiliki wa daycare center pamoja na maafisa ustawi wa jamii katika wilaya ya Kinondoni, lakini pia tunaenda kujenga umoja wenye nguvu sana.
Na pia nimeona UVIWADA tu acha kuwa chombo cha kupaza sauti, pia imekuwa ni sehemu ya kupata mafunzo, kupewa elimu, kwa sababu katika hii UVIWADA tunasaidiwa pia na viongozi wetu, mfano afisa ustawi wa mkoa, wilaya, maafisa ustawi wa kata. Wamekuwa karibu sana na sisi. Wamekuwa karibu sana na sisi kutuelimisha na kutupa miongozo tofauti tofauti jinsi ya kuweza kuwalea hawa watoto. Kwa sababu tukiangalia mtoto, sisi ndio walezi wakuu kwa hawa watoto wadogo. Ina maana msingi unaanzia chini.
Mkutano wa leo umekuwa na matokeo chanya sana na umeleta faida kubwa sana, hususan kwa sisi tunaohudumia watoto, tunaoendesha vituo vya malezi ya watoto vya mchana. Tumeona faida za umoja huu baada ya kuelezewa kwa mapana. Yaani tunaona sisi kama sisi tunakuwa na nguvu ya pamoja ya kuweza kusemea changamoto zetu zinazotukabili ambazo kwa mtu mmoja mmoja ingekuwa ngumu kusikilizwa lakini pia kutekelezwa. Lakini kupitia chombo hiki cha UVIWADA sasa tunaamini tuna nguvu, na ndio maana hata tunaona katika dira ya maendeleo ya mwaka 2050 tumeona sasa na masuala mazima ya malezi na makuzi ya watoto yameingizwa ndani. Yote haya ni kupitia nguvu ya umoja ya UVIWADA.
Jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Akizungumza afisa ustawi wa jamii mkoa wa Dar es Salaam Bwana Nyamara Elisha alikuwa na haya ya kusema.
Kinachofanyika leo ni mwendelezo wa vikao ambavyo kimsingi tu wenzetu wamiliki wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana kwa mkoa wa Dar es Salaam wanaita UVIWADA, ambao sasa tumeamua kushirikiana nao kwa maana ya ofisi ya mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini halmashauri zetu za mkoa wa Dar es Salaam kwa ajili ya kuimarisha. Na tunaimarisha umoja huu kwa malengo kwamba wao tukishaimarisha uongozi wao kuanzia ngazi ya kata, wilaya mpaka mkoa, watatusaidia pia kufuatilia na kuona vituo ambavyo havijasajiliwa kwenye maeneo yao, lakini lengo likiwa ni kutupa ushirikiano kwa namna ya kwamba wote tunahakikisha sasa katika kuviendesha, tunaviendesha vikiwa vimesajiliwa na vimefuata taratibu zote. Kwa hiyo hapa tulikuwa tunafanya mikutano, tumefanya vikao na viongozi wa kata. Tulipoona baadhi ya kata bado kuna shida, tuliamua kwenda kwenye kata zote za mkoa wa Dar es Salaam kuimarisha umoja huu na kuchagua viongozi, na hao viongozi tumekaa nao kuwapa mafunzo na kuelewa zaidi. Na leo kilichokuwa kinafanyika ni mikutano sasa ya wamiliki wote wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana mkoa wa Dar es Salaam kwenye wilaya zote tano za mkoa wa Dar es Salaam. Vimefanyika vikao hivi kwa nyakati na masaa tofauti, lakini tumeweza kufanya pote ambapo watu wamekutana, wamejadiliana kwa ajili ya kujiunga na kuimarisha huduma za malezi kwa watoto katika vituo vyao. Kwa hiyo hayo ndio ya msingi ambayo tulikuwa tunayasimamia sisi kama serikali kuhakikisha wanafanya vikao, wanaunda umoja ulio imara, lakini pia wakati huo huo wanatusaidia kwenye kuzungumza na kuelewesha wenzao ambao hawajasajili waweze kupata usajili na waendeshe kwa mujibu wa taratibu. Lakini pia tumetumia nafasi hii kuzungumzia uwepo wa kongamano kwa sababu tunavyojua mwezi wa 8 tutakuwa na wiki ya huduma za ustawi wa jamii Tanzania, na ndani yake kutakuwa na kongamano kwa maana ya tarehe 26 na 27, ambapo sasa katika hili tumekubaliana kwamba umoja wa wamiliki wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana ndio wenyeji wa wenzao, kwa sababu hili ni kongamano la wamiliki wanatoka katika nchi nzima, mikoa yote.
Ya Tanzania ambao wanakuja hapa kwa ajili ya kujumuika na wenzao, na hawa ndio watakuwa wenyeji kwa kuwapokea wenzao. Kwa hiyo tulikuwa tunaongea namna ambavyo wataweka mikakati ya kuwapokea, lakini namna ambavyo watawakarimu, lakini namna ambavyo wakwetu pia wapate uzoefu kutoka kwa wale, lakini pia wawape uzoefu wale wengine watakaokuja waweze kupata uzoefu mzuri kwa kile ambacho tunakifanya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini pia tumezungumzia swala la kuhakikisha kwamba wanakuwa na akaunti zao, wanatoa ada zao, viingilio vyao, kwa maana ya kuimarisha umoja wao katika mkoa wa Dar es Salaam.
Na kwa upande wake mwenyekiti taifa UVIWATA na mkoa wa Dar es Salaam UVIWADA Bwana Shukuru Mwakasege alikuwa na haya ya kuchangia.
Tulikuwa tuna vikao tarehe 5 mwezi wa 5, tukawa na kikao tarehe 11 mwezi wa 6, tukawa na kikao tarehe 12 mwezi wa 7, na leo tarehe 29 tumekuwa na kikao kama ni hitimisho. Lakini lengo la mizunguko yote ya vikao ilikuwa ni kuimarisha umoja wetu ambao ni UVIWADA, lakini pia kuwatambulisha kwamba tumekuwa na umoja wa kitaifa ambao ni UVIWATA. Lakini lengo la pili ambayo imetupelekea pia kuwa na vikao mfululizo katika wilaya zote za mkoa wa Dar es Salaam ni kuweza kuwahamasisha wanachama kujiandaa na kongamano kubwa ambalo litafanyika katika mkoa wa Dar es Salaam kwa Tanzania nzima. Kwa hiyo wanachama wote mikoa yote watajumuika nasi katika mkoa wa Dar es Salaam ambalo litaanza tarehe 26 na tarehe 27. Kwa hiyo tutakuwa na kongamano la siku mbili linalohusu malezi ya watoto.
Kwa pamoja wamiliki wa vituo vya kulelea watoto wadogo mchana wanajenga msingi imara kwa malezi bora ya watoto wa Tanzania, kwani umoja ni nguvu, na kupitia UVIWADA na UVIWATA sauti yao inasikika kitaifa.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.